Majina naitwa Wanja Lucy Wanja Matopeni, pali ya Kinangop. Nimehama kwetu ni mashida, nimeenda kwa shosho juu huku tumefinyiliwa. Shule tuliambiwa ni bure, ati inatusaidia. Sahii kutoka asubuhi mtoto nyumbani, ukiamka asubuhi mtoto nyumbani. Oi, hata huyo mwenye tulichagua jameni, haezi tupea penseli yako bure, haezi angalia wazazi wenye wana pesa aseme ati hao watoto nitawalipia at least miezi 3. Saa hii shule tuliambiwa watabadilisha tukiwachagua, ati shule itaendelea enye ilikuwa mbeleni. Saa hii iliendelea enye ilikuja. Saa hii watoto nyumbani, nyumbani, nyumbani. Kenya hakuna kitu ya bure siku hizi. Mimi sijaiona Uhuru ndiye alikuwa anatusaidia saa hii. Juu sisi tumefinyiliwa shule, si chakula, si nini, maisha imebadilika. Nilitupa ID kwenda kuangalia ati naambiwa nitoe 1,100.
Shindwe.
Sasa unashindwa, hii ni Kenya aina gani? Hata sitaichaguana Kenya tena. Nimeona kuchaguana afadhali ulale. Nilichaguana sasa nimefinyilika. Watoto kila siku nyumbani. Maisha imekuwa ngumu. Sasa kwetu kuzuri ni wapi?
Ongea mahali pakitambulisha.
Eh? Kwanza kitambulisho unaweza tupa hata Kenya mzima, sijaisikia kitu kama hiyo. Ati ukitupa kitambulisho wewe unaenda ngiri moja na 50.
Hakuna pesa.
Hiyo ni Kenya gani? Maisha imekuwa ngumu. Sahii kupata ID yangu imenishinda 1,000 kuona ni shida, kushika pesa ni shida, maisha imekuwa ngumu. Kwani pesa ilienda wapi? Pesa nauliza, kwani ilienda wapi? Hata ya kukopa sahii huwezi ona loan, hakuna. Utatukopa wapi? Kenya imeisha, imeisha, ikaisha. Juu saa hii maisha imekuwa ngumu. Sasa tutaichaguana tena. Mimi kwanza sitaichagua mtu tena. Hiyo siku ya kuchaguana nitakuwa nimelala. Juu nilichagua mapema na mapema, nilichagua Ruto, Samuel Ruto, na ni rafiki yangu sana kwa roho, lakini saa hii mimi nimeboeka, sitaichaguana tena. Maisha ngumu. Tulikuwa tunadhani ati tukichagua Ruto juu ameokoka ati atatusaidia. Tulikuwa tunadhani tukichagua Ruto shule itabadilika. Tulikuwa tunadhani tukichagua mtu mwenye ameokoka ati maisha itakuwa rahisi. Kumbe afadhali walevi wanakunywa pombe, kesho unapata pesa bado hii.
Iko.
Kwa hivyo mlevi alikuwa mzuri kuliko nini? Maisha ya kuokoka. Wewe utaambia mtu aokoke saa hii? Maisha vile imekuwa ngumu, si afadhali kukunywaga every day juu ukikunywa unabakisha watoto. Saa hii ni gani tumeona? Maisha imekuwa ngumu ngumu, watoto kulea siku hizi ni ngumu.
Moto.
Saa hii ukiniambia ati nibebe mzigo ya mtu siwezi. Kwangu ukikuja lunch hakuna. Sasa tunakula sapa, tumebaki tu mahende. Unaona vile unaona sasa si tumekonda. Dakika 5 ikiisha, si ati huko. Juu maisha imekuwa ngumu.
Ngumu.
Saa hii ukienda hospitali, saa hii ukienda hospitali ati kupata mtoto hakuna maisha ya bure siku hizi.
Makadieri.
Lazima utoe kila kitu hadi karai, eh? Sasa maisha imekuwa ngumu. Si hospitali ukigonjeka, afadhali ukufia kwa nyumba juu hakuna hospitali ya serikali siku hizi. Ati utakuwa ukienda hospitali unaambiwa toa pesa, kila kitu ni pesa, na kuna mtu ana, si ati tunakataa kutoa, ni vile hatuna pesa na hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Kuna watu wenye wamefinyilika kama sisi. Sasa ukiangalia saa hii nilikuwa hospitali, siwezi enda kwa serikali, nimeomba mbao mbao ndio niende hospitali.
Hospitali.
Juu sasa nikienda Kinangop, labda niende kwa shosho sasa nitengenezwe. Juu huko Kinangop hata hakuna hata kobodi. Maisha imebadilika, maisha imekuwa ngumu. Hata kama wewe ni mtu mzima imekuwa ngumu.
Ngumu.
Tena Kenya tuliambiwa itakuwa mzuri, hata kama Gen Z wanauliwa wanafanya nini kwa vijana wetu. Hata mimi naweza kuwa Gen Z, lakini mimi siwezi kubali saa hii juu maisha yangu ni ngumu. Huwezi enda na njaa useme ati hapo kwa njaa useme utafurahia aje? Si ni njaa inatuma waende huko tao, si ati wanaenda kwa vile maisha ni mazuri, wanaenda juu hawana kazi. Kwani ukikuwa na kazi yako utaenda maandamano? Wazazi, hakuna mtoto anaweza toka kwao kama ameshiba aende maandamano. Kwa hivyo maisha iangaliwe, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu. Hata nyi serikali mtusikilizie huruma. Just imagine sahi ukisikia mtu ako na mimba, huyo ni mwenda wazimu. Wewe unaona hivyo? Juu sahi utazaa umlee na nini? Utapata mtoto ulee na nini? Maisha imekuwa ngumu na si vibaya. Kwani nikuulize Bwana Raila, baba yetu wa Kenya, mbona siku hizi uongeaji? Mbona wewe uongeaji? Nilikuwa nasikia hata kama sisi ni Kikuyu, kama sisi ni Masai tulikuwa tunakusikiliza. Siku hizi uongeaji, kwani ulitorokea wapi? Kwani uliliangi siku hizi wa Kenya? Umenyamaza baba. Oi, sasa tunaomba wewe ukuje utusaidie juu sasa hatuna mwingine. Huyu naye tumuonai hata kwa TV ati tunasikia roho mzuri kidogo. Maisha imekuwa ngumu, Ruto amenyamaza, kila mtu amenyamaza. Kupea budget, tukipea budget huko itusaidii. Saa hii hata uweke nani huko watusaidii. Kenya reduce pesa. Hata magavana mkiongezea pesa sisi itusaidii mtu mwenye ako chini. Haitusaidii. Tunaomba Kenya pesa irudishwe. Kwani benki iliisha pesa? Kwani Uhuru alikuwa anatoa pesa wapi? Tumestuka sana wa Kenya, kuwa tulikuwa tunadhani ni amani, sasa hakuna amani. Watoto hawana amani, mtoto anaenda bila kukula. Juu saa hii utakula wapi? Pesa hakuna, shilingi hakuna, maisha imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Na Uhuru wetu penye huko ulituambia, uliambia Wakikuyu nĩtũkerira no nĩtuonete tondũ thaa ici tũhũtete tũgatuĩka tũmahĩndĩ, rĩu twairio tũmahĩndĩ.
Thank you so much, madam. Thank you.
Sasa baba, saidia nyinyi kwa sababu.